Hi guys, saseni, welcome back to our channel and guys, kindly kaweni subscribe. So guys, leo tuko na mgeni ambaye ni ex girl na ako Kenya. Acheni kwanza ajiintroduce.
Hello good people, karibuni sana. Naitwa TNC Kenya TV ama Rusi. Yeah, so guys, I'm here. Yeah, let's have a discussion.
So guys, watu wengi wamekuwa wakiuliza nikitoka Gulf nitaenda nikafanye nini, ni biashara gani mzuri nikienda Kenya, ni nini mtu anafaa kufanya akitoka Gulf, ukitoka Gulf unafaa kuisha. Unajua watu wengine tumekaa huku kwa nyumba za wenyewe hadi ukifika Kenya hujui uanzie wapi, uende side gani ufanye, haujielewi. So ndo tukakuja hapa na Lucy, since yeye ni ex Gulf, ametoka Gulf juzi, ako Kenya. At least atuelezee moja mbili venye life Kenya inampeleka, biashara gani mzuri ameona, like atupee idea kwa wenye wanaweza kuwa anazihitaji. So Lucy,
Yeah.
hebu tuelezee Kenya kuko aje na mabiashara.
Okay, kitu chenye naweza taka kusema especially ukiwa pale Gulf, take your time.
Mhm.
Acheni nianze sasa na like advice.
Mhm.
Take your time. Make sure umesave
Okay. Aha.
make sure umesave vizuri. Usiseme ati utatoka pale na 150K ukuje uweke biashara Kenya. Saa hizi Kenya na life ya Kenya imepanda juu sana guys. Kutoka nirudi nyumbani saa hizi nilirudi December, so niko na about six months hapa na let me tell you, usiseme 150 itaweza kuweka biashara.
Mhm. Ah.
Let me tell you, 150 even haijatosha utafute kanyumba maybe bed sita. Watu wengi wanasemanga mi nikirudi nyumbani nitachukua kabedi sita. Hiyo haijatosha, haiwezi hata furnish bed sita, ni pesa kidogo.
Mm.
Saa hizi maisha imekuwa juu sana Kenya. Kukula pia imekuwa juu, so make sure hata kama uko na contract ya miaka 2 na unataka, you really really want to go home, you can even extend your contract, uongee na ofisi, at least ukirudi nyumbani ukuwe na pesa mzuri.
Mhm. Mhm.
Usikuja nyumbani useme, "Oh, nimefika nyumbani nimepata life," tena uanze safari ya kurudi na wewe ulikuwa unataka kukaa Kenya.
Yeah.
Kwa hivyo that means ukirudi utarudi Gulf kama uko frustrated because hiyo sio kitu yenye ulikuwa unataka kufanya. So if you really really want to come back home na unataka kukuja kuanzisha biashara, mimi naweza kuadvise, si lazima, but I can advise you, ukitoka pale Gulf, kama unataka kukuja kuweka biashara, ukuje na like 800K to 1 million, 800K to 1 million, ukuwe na hizo pesa.
Mm.
So hizo pesa at least zitakusaidia, unaweza chukua kabedi kako, ulipe hata kama ni miezi 5, alafu uanzishe kabiashara kako. Si biashara kubwa, nakwambia hizo si pesa mingi Kenya saa hizi penye uchumi iko.
Mm.
Yeah, so maybe about ni biashara gani unaweza kuja nyumbani uweke. Biashara ziko mingi sana, kuna biashara mingi sana. Kuna yani, I can't advise you uweke biashara fulani, but you know kwa heart yako what do you love, ni kitu gani unapenda sana kufanya, ama ni kitu gani sana imekuwa kwa akili yako.
Yeah.
Hiyo kitu yenye imekuwa kwa akili yako ukiwa pale Gulf, unaingia kwa mtandao, unaingia Google, unaenda TikTok, unaenda YouTube, unapata watu pale wana explain hiyo biashara vyenye iko, inahitaji capital inatoshana aje.
Ah.
Usiseme ati utakuja hapa na 800K ati unataka real estate. Hey, wapi? Eh, ni pesa kidogo. So lazima ufanye research vizuri.
Lucy, Lucy,
Yeah?
kitu ingine nimekumbuka, si pia wewe ukiwa Gulf ndo ulianza kuplan mambo na biashara.
Hmm.
Nakumbuka ukiniambia kitambo tukiongea ukiplaningi mambo na biashara. So guys, kitu ingine before utoke Kenya, Gulf, kama unaenda kusettle Kenya, anza kuplan mapema, jipange mapema, be prepared cause najua ukienda Kenya ile monthly salary imetoka hapo. Tumezoea mshahara mwisho wa mwezi.
Yeah.
Ukifika Kenya hakuna.
Yeah.
Ukifika Kenya inakuanga tu kutoa, kutoa, kupeana pesa, kupeana, hakuna kupata any salary. So guys, kama huyu Lucy alianza kupanga kitambo, Lucy alianza kuongelea mambo yake ya biashara kitambo kitambo kitambo. Unaonanga mtu ameenda Kenya ameweza kutulia. Kama tumeona Lucy ametulia. Lucy, umekaa hizo miezi zote sijaona tu ukihangaika hapa na pale. And then kuna mwingine anafika miezi mbili tatu ashaanza kuingia inbox za watu, nikopeshe, nikopeshe, nataka kurudi Gulf and all that. So guys, ebu before hata utoke ende kusettle, be mentally prepared, know what you are going to do, think about it, be strong about it. Kaa ukijua nikifika naanza hii point, nikielekea hii point, nikifika nafanya hivi na like, panga mambo before utoke Gulf. Yani hata kama utatoka na pesa huku, zile pesa wacha zikuwe zote kwa budget in a way that hata huwezi toa shilingi moja ununue sweet kwa barabara because zote umepangia. Watu wengi wakitoka huku wanafika pale sijui raha siku mbili tatu pesa inaisha. Guys, pesa, mimi nimeenda Kenya guys, let me tell you, ukiwa Gulf mfululizo hautajua what's going on, na that's why unahitaji hizi ma video tunafanya huku, unahitaji hizi ma advice tunapeana huku because we bado uko Gulf. Ukifika Kenya ndo unafungukaka akili times 10. Hata huyu Lucy mnaona hapa guys, Lucy alikuwa Kenya before na akarudi. Si wewe umekuwa Gulf twice, ni ex Gulf, na that's why sahii ametulia Kenya.
Yeah, sure.
Watu wengi wenye wametulia Kenya guys ni ma ex Gulf. So if you are just outside there, ukiona story kama hizi sikiza, because tunakwambia kitu iko Kenya, si venye watu wanafikirianga wakiwa huku, si ndio Lucy?
Yeah, sure. And that's very, very important because umemention nilikuwa nikaenda Gulf nikarudi Kenya. Nikirudi guys, mi sikuwa na plan. Nikirudi Kenya sikuwa na plan. Yani hata sikuwa najua, but nilikuwa naona nikiwa na pesa mingi sana. Let me tell you guys, at that time, yani nilikuwa naona, let me tell you the truth, hiyo time nilikuja na 700K. But nilikuwa najiona, nilikuwa naona niko na pesa mingi, but acheni niwaambie venye nilifika Kenya. Mimi mpaka nilienda kulimia watu kwa nikirudi Gulf nilikuwa so so frustrated. Unaona? Nilikuwa mpaka na depression nikirudi Gulf. So avoid that. Because nakwambia hata ukikuja Kenya ushikwe na hiyo depression, kuitoa haitakuwa rahisi tena, itakugharimu, utakuwa wazimu, unaona?
Ni hard, ni hard.
So ukikuja make sure uko na hizo pesa.
Yeah.
Mi saa hizi nimekaa those 6 months na bado guys, acheni niwaambie, nishaanza biashara yangu. And let me tell you, saa hizi bado hata pesa zenye nilikuwa nazo I have them in the account, unaona? Cause nilikuja na plan. Nilikuja na plan. Nikasema I have to do this, I have to do this, unaona? Si kuwaste pesa. Hey, acheni niwaambie, ukifika hapa si ati unakuja ati ushaanza kununua ile ati 40, 45, ni 16 ama ni 8 inches TV. Hapana, kwanza eka biashara.
Yeah.
Hiyo biashara yenye umeweka ndio itakuja kukununulia hiyo TV pole pole tu, unaona? Alafu usikuje ati ukifanya kuweka biashara, make sure, jaribu kufikiria hii biashara yangu naiweka wapi, Usiende tuseme ati ni kazi ya nguo hapo kwenu ushago ndio ati umetoka umetengeneza kakibanda pale ushaeka hapo, ha?
Yeah.
Utachomeka. Enda mahali kuna watu wengi, kama kuna soko ya hapo kwenu, try that. Mahali kuna flow ya watu, unaona? Biashara ni mingi saa hizi, watu wanafanya.
Yeah.
Guys, like for me, I can tell you, siwezi ficha, saa hizi nafanya poultry farming, and let me tell you guys, even it's different from what I was thinking, cause mimi nilikuwa nataka kuweka shop, nilikuwa nataka niweke duka, but I got someone akaniadvise, akaniambia, "Can you venture into poultry farming?" Na vyenye, let me tell you guys, so far so good. Hey, I'm so happy, I'm so happy I did it, cause kitu ingine hata inanisaidia, I can create my content. Saizi naangalia kuku wangu, I can create my content na pia yani nipate hiyo chance ya kufanya nini, ya kupumzika. Si ati nimetupilia ile nini nilikuwa nayo. I have it, but let me do this, and so far so good, it's doing perfect. So hata ukisema unaweka kazi, usifocus tu na ile kitu yenye, jaribu kufanya more research, Ufanye more research ndio ujue at least ile pesa yenye uko nayo haitakuja kupotea, haitakuja kuingia kwa shimo, unaona?
Yeah.
Yeah, so kitu yenye naweza waambia ni plan, ukuwe na plan nzuri ukirudi nyumbani. Yeah, so guys, Kenya is good. Kukua nyumbani ni
Alafu Lucy, unaweza tuambia kidogo kama hiyo sorry, Lucy, unaweza tuambia kidogo kama kuweka we kuanzisha hiyo kazi yako ya farming ilikucost how much, ama inaweza cost mtu how much kuanzia, and iko na like kuna zile challenges ni gani zenye ziko ndani yake?
Yeah, so naelewa. Okay, kuna like mimi kitu ya kwanza kubuild my structure, acheni niwaambie, ilini cost 150 na structure yenyewe ilikuwa tu imetengenezwa, so ni kubuy tu, nilibuy, ili cost 150K kubuy. Kwa hivyo hiyo structure yote ni I can say ni 250K structure tu yenyewe ya kuku, unaona? And kutoka hapo kuweka kuku, kama unataka kuweka kuku 1000 chicken, kama unataka kukuwa na 1000 lazima ukuwe na 850K, 850K. Hizo ndio pesa zenye unafaa. So kama utaweka kidogo, so utachukua ile pesa alafu udivide ndio ujue kiwango ya kuku zenye unataka. Unaweza anza hata na 100 kulingana na uwezo wako, but nimekwambia kama uko Gulf najua unapata pesa vizuri, try to save. Nisione mkitumia watu lion, tafadhalini. Ati unaenda pale mama, umekuwa mama wa Peter Kioi, wewe na watoto wako wanakula shida Kenya, alafu unakuja hapa Kenya nakwambia utateseka na hakuna mtu au watu wote unaona TikTok umewafanya like they are your brothers and sister. Hakuna mtu utapata kwa maisha yako ukiteseka. Save, try to save. Hata kama unaweza tengeneza vyenye hata M-Pesa yako haitafanya kazi ukiwa pale Gulf, itengeneze, kuwa tu na njia yenye utakuwa tu unatumia mtoto wako na familia yako, au tu wengine achana na sisi, sisi ni kerende, eh? Let me tell you guys, mi nitakuja hapa niwaambie mchangie, but ile time utapata shida, we utapata hata platform kama hii. Mi niko na platform, nitakuja hapa nililia watu niwaambie wanisaidie, na ukweli watanisaidia, but wewe mwenyewe hata platform una followers, eh? Watu wenye ulisaidia watakusaidia aje? Heli hata uingie kwa zile chama za kwenu za ushago kwenu kuliko kuja kuchangia watu TikTok. You know, it's sad. So ukuwe na like 8, kama unataka kuweka 1000 chicks, ukuwe na 850. Sasa that means utaweza kununua chicks wako na kuwa feed na kuwapatia medication until the time yenye wataanza maybe kulay. So italingana ama unataka layers ama unataka broilers, pia italingana. Yeah, so ni hivyo tu guys, na maybe mtu mwenye anaweza kuona kazi yenye nafanya, najiita Passive TV on TikTok, YouTube, yani mambo ya kuku tu peke yake, muone vyenye nafanya and how I'm going on. Yeah. Tuingine Susan?
Yeah. So I guess that's all for now. In case guys ukiwa na swali unaweza uliza kwa comment section. Lucy atakujibu, si ndio? Tuko huku kusaidiana na furaha yetu sisi wote ni kuona one of us ametoka huku amefika Kenya anaishi vizuri.
Yeah, sure.
Mimi personally sifurahiangi nikiona mtu ametoka huku unatesekea Uarabuni na unafika Kenya pia unateseka, si ndio?
Yeah, sure.
So tusaidiane. In case you have any question, uliza kwa comment section, and thank you so much for watching us.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Guys, we love you and see you. Team strong. Mi nawapenda sana na nitazidi kuwaombea. Venye tu Susan amesema, mi nataka mtu akuje nyumbani. Let me tell you guys, life ya nyumbani ni nzuri. You really enjoy. Mi nimekaa pale nateseka, najua tu kuteseka ni nini pale Gulf. Cause kama huna familia yako karibu na wewe, that means roho yako inalia. You don't have the freedom, unalia ndani. So I really pray for you. Nimekuwa pale and now I'm in Kenya and I can say Kenya is the best place to be. So Mungu awalinde. Yeah, and soon nawa expect nyumbani. Nawapenda sana. Have a nice time. Bye bye.
Bye bye guys.
Bye bye.